لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: والدليل على هذه الأركان الستة قوله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Tulisoma wiki iliyopita al-iman, nguzo za iman. Tukasoma nguzo zote za imani, tukamalizia nguzo ya mwisho ya iman, kuamini qadar khairihi wa sharrihi. Pia tukasoma maratibu al-qadar الثلاثة: المرتبة الأولى العلم، المرتبة الثانية الكتابة في اللوح المحفوظ، والمرتبة الثالثة مشيئة الله النافذة، والمرتبة الرابعة مرتبة الخلق والإيجاد. Sasa leo muallif anaelezea dalili za nguzo hizi sita za iman. Yaqul wad-dalilu ala hadhihi al-arkani sita, dalili ya nguzo hizi sita za iman, qawluhu ta'ala: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi wan nabiyyin. Si wema kuelekeza nyuso zenu mashariki, upande wa mashariki na magharibi, lakini wema ni kumwamini Allah na siku ya mwisho na malaika, walkitab na vitabu vyake, wanabiyin na mitume. Hizi ni nguzo za imani. Yakulu Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, lamma dhakara ash-shaykh hadhihi al-arkana dhakara dalilaha min al-Quran wa min as-sunnah. Al-Sheikh rahimahullah alipotaja nguzo hizi pia akataja dalili yake katika Qur'ani na Sunna, lianna ayya shay'in min umuri ad-din wal ibada wal aqida wa umuri al-ahkam ash-shar'iyyah yahtaju ila dalil. Kila jambo katika mambo ya dini na ya ibada na aqida na mambo ya ahkam, hukumu za kisheria, kila moja katika hayo inahitajia dalili. Wa in lam yakun lahu dalilun lam yakun sahiha, kama hakuna dalili basi jambo hilo sio sahihi. Kwa kila jambo la dini lina dalili yake. Kama jambo halina dalili basi jambo hilo sio sahihi, halihesabiwi katika dini. Kwa kila jambo katika masala ya aqida, masala ya hukumu za kisheria, kila moja lina dalili yake. ولما ذكر الشيخ أركان الإيمان الستة ذكر دليلها من القرآن أولا ثم من السنة. الشيخ رحمه الله alipotaja nguzo sita za iman akataja dalili yao katika Qur'ani kwanza, kisha katika sunna. Famin alquran qawluhu ta'ala laysa albirra an tuwallu wujuhakum. يقول الشيخ الفوزان: البر هو فعل الخير الذي يقرب من الله, ni kufanya kheri ambayo inakurubisha kwa Allah, wayusilu ila jannati, na inafikisha kwenye pepo yake. Hiyo ndio bir. Fakullu af'ali alkhair hiya min albir, kila mambo ya kheri ni katika bir, ni katika wema. Falbirru lafdhun amun yajma'u jami'a anwa'i alkhair. Kwa hiyo bir ni lafdhi lenye kuenea, linakusanya sampuli zote za kheri.
Wa anwa'u ta'ati kulluha dakhilatun tahta musamma albir, sampuli za taa zote nazo zinaingia chini ya jina hili la bir. Wa tahta musamma taqwa, pia linaingia chini ya jina hili la taqwa. Falbirru wattaqwa min alasma'i al'amma allati tajma'u kulla khisali alkhair. Bir na taqwa ni katika majina amma yanayoenea ambayo yanakusanya kila mambo ya kheri. Kila mambo ya kheri yanakusanywa kwa bir, jina yani neno bir na taqwa. Wa qawluhu ta'ala laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Yaqulu Sheikh al-Fawzan hadha raddun ala alyahud alladhina istankaru tahwil alqibla min baiti almaqdis ila alka'bati almusharrafa. Hii ni kuwarudi na kuwajibu Mayahudi ambao walikanusha kugeuzwa qibla kutoka Baiti al-Maqdis kuelekezwa al-Kaaba tukufu, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kugeuza qibla watu walipokuwa wakielekea Baiti al-Maqdis, Allah akageuza qibla hicho. Liqaulihi ta'ala qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tarwaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram. Kwa hiyo watu ilikuwa wakielekea Baitul Maqdis, iliposhuka aya hii Waislamu wakawa wameamrishwa waelekee al-Kaaba. Istankaru hadha, Mayahudi wakalikanusha hili, wajahaduhu, wakalikana, ma'al ilmi annahum ya'lamuna annahu haqqun, pamoja na kujua kwamba wao wanajua kwamba jambo hilo ni la haki, ni Allah ndiye aliamrisha hivyo, lakin jahaduhu min babil inadi wal mukabara wal hasadi lin nabiy sallallahu alayhi wasallam wa lihadhihi al umma. Lakini Mayahudi wamelikanusha hilo katika mlango wa inadi na kibri na kumhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam na ummati huu. Walikataa kwa sababu hizo tu, hasad na inad na mukabara. يقول الله تعالى ليس البر أن تولوا وجوهكم جهة من الجهات, si wema kuelekeza nyuso zenu upande wowote katika pande hizi, min ghairi amrin min Allah, bila amri ya Allah. Walakinna albirra ta'atu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wema ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Idha amarakum biamrin wajaba alaykum imtithaluhu, akikuamrisheni amri jambo ni wajibu kwenu kulifuata. Hadha huwa albir, huu ndio wema, si kuelekeza tu nyuso zenu katika upande. Wema ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika aliyoyaamrisha. Fa idha amarakum biistiqbali baiti almaqdis falbirru fi dhalika alwaqti huwa istiqbalu baiti almaqdis. Allah akikuamrisheni kuelekea Baitul Maqdis, wema katika wakati huo ni kuelekea Baitul Maqdis, li'annahu ta'atun lillahi azza wa jalla, sababu hiyo ni kumtii Allah azza wa jalla. Thumma idha amarakum an tastaqbilu al-Ka'ba falbirru huwa istiqbalu al-Ka'ba, kisha akikuamrisheni muelekee al-Kaaba, wema ni kuelekea al-Kaaba. Falbirru yaduru maa amri llahi subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo birri, wema unazunguka pamoja na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo birri, ndiyo wema. Antum abidun yajibu alaykum limtithal, nyinyi ni watumwa wa Allah, inawajibika kwenu kufuata amri zake. Idha amarakumullahu an tastaqbilu jihatan min aljihat wajaba alaykum limtithal. Allah akikuamrisheni mwelekee upande wowote katika pande, wajaba alaykum limtithal, ni wajibu juu yenu kufuata amri hiyo. Amma an tata'assabu lijihatin muayyana wa taqulu la yasihhu illa istiqbaluha, fahadha ma'nahu ittiba'u alhawa wal asabiyya. Ama mkitaasab na upande fulani, upande maalumu, mkipendelea upande maalumu na mkasema haisihi isipokuwa kuelekea upande huo, fahadha maanahu ittiba'u alhawa wal asabiyya, hii maana yake ni kufuata hawa za nafsi na asabia. Yaqulu Sheikh, al-abdu as-sadiqu yaduru ma'a awamiri llahi haythu darat, mtu mkweli anazunguka pamoja na amri za Allah subhanahu wa ta'ala popote zinapozunguka. Amri ikisema hivi anakwenda hivi, amri ikisema vile anakwenda vile. Huyu ndio mja wa Allah aliye mkweli. Wala ya'taridu ala amri llah, wala hapingi amri ya Allah. Lianna istiqbala jihatin ba'da nasqi istiqbaliha la yakunu ta'atan lillahi azza wa jalla, sababu kuelekea upande baada ya kunasikhiwa kuelekea upande huo, hii haiwi ni kumtii Allah azza wa jalla. Lianna istiqbala jihatin ba'da naskhi istiqbaliha la yakunu ta'atan lillahi azza wa jalla, kuelekea upande baada ya kufutwa kuelekea upande huo haiwi ni taa ya Allah azza wa jalla. Fal'amalu bil mansukh wa tarku an-nasikh laysa ta'atan lillahi azza wa jalla, wa innama huwa ta'atun lilhawa wal asabiyya. Kutumia jambo mansukh lililofutwa na kuacha nasikh iliyofuta, hii si kumtii Allah azza wa jalla. Kama inavyojulikana katika sheria kuna nasikh na mansukh. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akizifuta baadhi ya hukumu zake akiweka hukumu nyingine. Ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Kwa hiyo Allah akifuta hukumu ya jambo akiliweka jingine, huwezi ukafuata lile lililofutwa, unafuata hii iliyofuta. Sasa hukumu hii inakuwa ni nyingine. Kwa hiyo kufanya jambo lililofutwa na ukawacha ile nasikh iliyofuta, laisa ta'atan lillahi azza wa jalla, hii si kumtii Allah azza wa jalla, wa innama huwa ta'atun lilhawa wal asabiyya, hii ni kutii hawa za nafsi na asabia. Falbirru mutaalliqun bi ta'ati llah, wema umefungamana na kumtii Allah. Fahaithu wajjahaka tatawajjahu in kunta muhiqqan fi ubudiyatika lillahi azza wa jalla, popote alipokuelekeza Allah, tatawajjahu, unaelekea ukiwa ni mkweli, fi ubudiyatika lillahi azza wa jalla. Fahaithu wajjahaka, popote alipokuamrisha uelekee Allah, tatawajjahu, unaelekea, in kunta muhiqqan fi ubudiyatika lillahi azza wa jalla, ukiwa wewe ni mkweli katika utumwa wako kwa Allah azza wa jalla. Ndio laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billah. ودليل القدر، يقول شيخ الإسلام رحمه الله، ودليل القدر قوله تعالى إنا كل شيء خلقناه بقدر، hakika sisi kila kitu tumekiumba biqadar, kwa kukikadiria.
Aya hii ya Suratul Baqara imeeleza nguzo tano za imani. Walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin, nguzo tano za imani. Nguzo ya sita ndiyo imeelezwa katika sura hii, Suratul Qamar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Hii ndiyo al-imanu bilqadar, kuamini qadar. Allah anasema sisi kila kitu tumekiumba biqadar, kwa makadirio. Hii ndiyo al-imanu bilqadar. ويقول الشيخ الفوزان حفظه الله: دليل الركن السادس من أركان الإيمان قوله تعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر، أي كل شيء خلقه الله فإنه مقدر في علمه وكتابته ومشيئته وإرادته سبحانه وتعالى. Kila kitu Allah alichokiumba kimekadiriwa fi ilmihi, katika ujuzi wake, wa kitabatihi, na kuandikwa kwake katika lauhil mahfudh, wa mashiatihi wa iradatihi subhanahu wa ta'ala, na kutaka kwake subhanahu wa ta'ala. Walaysa huwa afwiyan au sadafiyan, si kwamba ni hivi hivi tu kitu kimejitokeza chenyewe, ndio afwiyan, sio kitu kimezuka tu chenyewe kipya bila makadirio na bila kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innama huwa amrun sabiqun fi ilmi Allah, isipokuwa kitu hicho ni jambo limetangulia katika ujuzi wa Allah, wa maktubun fi lawhil mahfudh, na ni chenye kuandikwa katika lawhil mahfudh, wa sabiqun fi mashiati llah wa iradatihi subhanahu wa ta'ala, na kimetangulia katika kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekitaka kiwe kitu hicho. Thumma almartabatu thalitha alihsan. Alihsan, taarifu alihsan. يقول المرتبة الثالثة الإحسان ركن واحد. إحسان ni nguzo moja, wa huwa an ta'budu Allah ka'annaka tarah, ni kumwabudu Allah kama unayemuona. Fa in lam takun tarahu, kama wewe humuoni, fa innahu yarak, yeye anakuona. Tumesoma maratibu dini thalatha: alislam, aliman, alihsan. Almartabatu alula alislam, almartabatu athaniya aliman, almartabatu athalitha alihsan. Sasa Uislamu una nguzo tano, imani ina nguzo sita, alihsan nguzo yake ni moja. Nasema almartabatu athalitha alihsan ruknun wahid, ni nguzo moja. Wa huwa an ta'budu Allah ka'annaka tarah, ni kumwabudu Allah kama unayemuona. Fa in lam takun tarah, kama humuoni, fa innahu yarak, yeye anakuona. Al-ihsanu fi lugha itqanu shay'i wa itmamuhu. Ihsani katika lugha ni kukifanya vizuri kitu na kukikamilisha. Itqanu shay'i wa itmamuhu, kukifanya vizuri kitu na kukikamilisha. Ma'khudhun min alhusn wa huwa aljamal. Neno ihsan limechukuliwa katika neno husni, na husni jamal, uzuri, dhiddul qubhi, kinyume cha ubaya. Wa huwa yanqasimu ila aqsam. Ihsan inagawanyika vigawanyo vingi. Awalan, ihsanun baina al-abdi wa baina rabbi, wa hadha huwa al-maqsud. Ihsan baina ya mtu na baina ya Mola wake, na hii ndiyo iliyokusudiwa. Al-ihsan ihsanun Baina al-abdi wa baina rabbih, ihsan baina ya mtu na baina ya Mola wake. Wa hadha huwa al-maqsud, na hii ndiyo iliyokusudiwa. Thaniyan, ihsanun baina al-abdi wa baina an-nas, ihsan baina ya mtu na baina ya watu. Thalithan, ihsanu sun'a wa itqanuha, kuifanya vizuri kazi. Ihsanu sun'a wa itqanuha. Idha sanaa al-insanu shay'an au amila amalan fa innahu yajibu alayhi an yutqinahu wa yutimmahu. Mtu anapofanya jambo au amila amalan, au anapofanya kazi fulani, fa innahu yajibu alayhi an yutqinahu wa yutimmahu, ni wajibu juu yake aifanye vizuri kazi ile na aikamilishe. Hii ndio ihsanu sun'a wa itqanuha. An-naw'u al-awwal, ile sampuli ya kwanza, ihsanun baina al-'abdi wa baina rabbih. Yaqul wa huwa al-ihsanu baina al-'abdi wa baina rabbih bayyanahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lamma sa'alahu Jibrilu bihadrati as-sahaba kama yati. Hii ihsan baina ya mtu na baina ya Mola wake ameibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril mbele ya masahaba, kama yati, kama itakavyokuja. Faqala, baada ya kuulizwa Mtume na Jibril akasema, al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah, ihsan ni kumwabudu Allah kama unayemuona. Fa in lam takun tarah, kama humuoni, fa innahu yarak, yeye Allah anakuona. Falihsanu baina al-abdi wa baina rabbih huwa itqanu al-amal alladhi kallafahu Allah bihi. Ihsan baina ya mtu na baina ya Mola wake ni kuifanya kwake yule mtu amali yake kuifanya vizuri, amali ile ambayo Allah amemkalifisha aifanye, bi an ya'tiya bihi sahihan khalisan liwajhi Allahi azza wa jalla, kwa kuifanya amali ile hali ya kuwa sahih, hali ya kumtakasia uso wa Allah azza wa jalla. Hii ndiyo al-ihsan baina al-abdi wa baina rabbih, ni yule mtu kuifanya vizuri amali yake ile ambayo Allah amemkalifisha aifanye, kwa kuifanya kwa njia iliyo sahihi, tena aifanye khalisan liwajhi Allahi azza wa jalla, hali ya kuutakasia uso wa Allah azza wa jalla. Amalu al-ihsani baina al-abdi wa rabbih ma tawaffara fihi al-ikhlasu lillahi azza wa jalla والمتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم. Amali ya ihsan, mtu aliyefanya vizuri baina ya mtu na Mola wake, ni ile amali ambayo imekamilika ndani yake ikhlas, kumtakasia Allah azza wa jalla na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم أن الإحسان على مرتبتين. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba ihsan ina daraja mbili, wahidatun a'la min al-ukhra au wahidatin a'la min al-ukhra, moja yao ni iko juu kuliko nyingine. Al-ula an ta'budu Allah ka'annaka tarah, ni kumwabudu Allah kama unayemuona, bi an yablugha bika al-yaqin wal iman billah ka'annaka tushahidu Allah ayanan. Kumwabudu Allah kama unayemuona ni kufikia kwako ile yaqin na imani, ile kumwamini Allah Imefikia kama kwamba unamuona Allah kwa uwazi. Laisa indaka taraddudun au ayu shakkin, huna shaka yoyote katika jambo hilo. Bal kaanna Allaha amamaka subhanahu wa ta'ala tarahu ayanan, unamwabudu Allah kama kwamba Allah yuko mbele yako subhanahu wa ta'ala, unamuona kwa uwazi. Hii ni daraja ya juu ya ihsan. Ile iman na yaqin imefikia kwamba unapomwabudu Allah kama kwamba unamuona ayanan, huna shaka yoyote. Kaanna Allah amamak. Faman balagha hadhihi almartaba faqad balagha ghayata alihsan, mwenye kufikia daraja hii huyu amefikia mwisho wa ihsan. Ta'budu Allah kaannaka tarahu min kamali al-yaqin wa kamali al-ikhlas, kaannaka tara Allah ayanan. Unamwabudu Allah kama unayemuona ni katika ukamilifu wa yaqini na ukamilifu wa ikhlas, kama kwamba unamuona Allah kwa uwazi kwa macho yako hasa. Wallahu jalla wa ala la yura fi dunya, Allah jalla wa ala haonekani hapa ulimwenguni, wa innama yura fil akhirah, Allah ataonekana akhira, sio hapa ulimwenguni. Walakin tarahu biqalbika hatta kaannaka tarahu biainaik, lakini unamuona kwa moyo wako kama kwamba unayemuona kwa macho yako. Ile iman na yaqini imefikia daraja hiyo, humuoni kwa macho, lakini unamuona kwa moyo wako kama unayemuona kwa moyo wako. Hii ndiyo daraja ya juu ya ihsan. Walidhalik yujaza ahlu al-ihsan bil akhirah bi an yarawhu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watalipwa hawa watu wa ihsani huko akhira kwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile walikuwa wakimwabudu Allah ulimwenguni kama wanayemuona. Kwa hiyo jaza yao ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala ayanan, lima abaduhu wa kaannahum yarawhu fi dunya jazahumullah bi an afsaha lahumul majala bi an yarawhu bi absarihim fi darin na'im. Walipomwabudu kule ulimwenguni kama kwamba wanamuona huko ulimwenguni, Allah akawalipa bi an afsaha lahumul majal, kwa kuwakunjulia nafasi kwa kumuona kwa macho yao, fi dari naim, katika nyumba ile ya neema peponi. Qala ta'ala lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wana wale waliofanya ihsan wana pepo na ziada, watalipwa pepo wa ziada na ziada. Az-ziyada hiya an-nadharu liwajhi Allah, ziada ni kuangalia uso wa Allah. Asbab annahum ahsanu fi dunya, sababu ni kwamba wao walifanya hii ihsani ulimwenguni, hii ya kumwabudu Allah kama kwamba wanamuona kwa macho yao. Asababu annahum ahsanu fi dunya fa'atahum Allahu alhusna wa hiya aljanna wa zadahum ru'yata Allahi azza wa jalla. Allah akawapa husna, pepo, wa hiya aljanna, pia akawazidishia kumuona Allah azza wa jalla. Kwa hii ni malipo ya wale wenye ihsan wanaomwabudu Allah ulimwenguni kama wanayemuona kwa macho yao. Jaza yao ni janna na ru'yatullahi azza wa jalla. Na hii wanaikanusha Mu'tazila. Mu'tazila wanakanusha ru'yatullahi subhanahu wa ta'ala, pamoja na aya dalili nyingi katika Qur'ani na hadithi zinazothibitisha jambo hili, lakini Mu'tazila wanakanusha jambo hili la kumuona Allah subhanahu wa ta'ala peponi.
ولهذا يقول القائل سينسون النعيم إذا رأوه فيا خسران أهل الاعتزال. Sayansawna an-na'ima idha ra'awhu, watu wa peponi watasahau starehe zote wakimuona Allah. Faya khusrana ahla al-i'tizali, hasara kubwa ni hao Mu'tazila wanaokanusha jambo hili. Kwa hiyo neema kubwa katika neema za watu wa peponi ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Almartabatu thaniya, idha lam tablugh hadhihi almartabata alazima fa innaka ta'buduhu ala tariqati almuraqaba. Usipofikia daraja hii kubwa hii tulioelezea hapa, almartabatu alula, usipofikia daraja hii kubwa, fa innaka ta'buduhu ala tariqati almuraqaba, wewe utamwabudu Allah kwa njia ya muraqaba. Ni ipi? Bi an ta'lama anna Allah yarak wa ya'lamu halak wa ya'lamu ma fi nafsik, ni kujua kwamba Allah anakuona na anajua hali yako na anajua yaliyo katika nafsi yako. Hii ndiyo martabatul muraqaba, ndiyo tariqatul muraqaba, bi an ta'lama anna Allah yarak wa ya'lamu halak wa ya'lamu ma fi nafsik, ni kujua kwamba Allah anakuona na anajua hali yako na anajua yaliyo katika nafsi yako. Fala yaliqu bika an ta'siyahu wa an tukhalifa amra, kwa hiyo haifanani na wewe kumwasi na kukhalif amri zake. Wa huwa yarak, wakati yeye anakuona, wayattaliu alaika, anakujua. Wa hadhihi halatun jayyida walakinaha aqallu min alula, hii ni hali nzuri lakini ni ndogo, ni chache kuliko ile ya kwanza. Ile ya kwanza ni ya juu, hii ni ya chini yake. Wama dumta annaka ta'lamu annahu yarak fa innaka tuhsinu ibadatahu wa tutqinuha, muda wa kwamba wewe unajua kwamba Allah anakuona, fa innaka tuhsinu ibadatahu, wewe utafanya vizuri ibada zake na utazifanya vizuri. Liannaka ta'lamu anna Allah yarak, kwa sababu wewe unajua kwamba Allah anakuona. Walillahi almathalu al'a, law kunta amama makhluqin lahu manzila wa amaraka biamrin wa anta tunaffidhu hadha al-amra amamahu wa yanzuru ilayk, hal yaliqu bika an yaqa minka ikhlalun bihadha alfi'li? Lau wewe uko mbele ya kiumbe ambaye ana manzila, ana daraja, wa amaraka biamrin, akakuamrisha jambo fulani ulifanya, ni mkubwa wako kazini, wa anta tunafidhu hadha al-amra amamahu, na wewe unatekeleza amri hii mbele yake, wa yandhuru ilaik, na huyo anakuangalia, hal yaliqu bika an yaqa minka ikhlalun bihadha alfi'li? Je, inafanana na wewe kutokea ikhlal, uharibifu kwa kitendo hiki alichokuambia ufanye, alichokuamrisha? Lazima utakifanya kwa uzuri sana. Hii ndiyo muraqaba, hii ndiyo tariqatul muraqaba. Unapofanya amal ujue kwamba Allah anakuona na anajua hali yako, ajua yaliyo katika nafsi yako pale unapofanya amali ile. Kwa lazima utaifanya vizuri amali ile, kwa vile wajua kwamba Allah anakuona. Hii ni kinyume cha ile ya kwanza. Ile ya kwanza ni kwamba wewe kama unayemuona yuko mbele yako.
Alhasil anna al-ihsana ala martabatayn. Hasil ni kwamba ihsan iko daraja mbili. Martabati al-mushahada al-qalbiyya wa hiya an ta'budu Allah ka'annaka tarah min shiddati al-yaqin wal-iman ka'annaka tara Allah azza wa jalla ayanan. Hii ni martaba ya kuona kwa moyoni, ni kumwabudu Allah kama unayemuona kutokana na yakini yako kubwa na imani kubwa, kama kwamba unamuona Allah azza wa jalla ayanan, kwa uwazi kabisa pale. Hii ndiyo martaba ya kwanza, martabatu almushahada alqalbiyya. Walmartabatu thaniya wa hiya aqallu minha, ni chache, ni ndogo kuliko hiyo. An ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah, wa anta ta'lamu annahu yarak wa yattali'u alayk, na hali wewe unajua kwamba Allah anakuona na anakujua. Fala ta'sihi wala tukhalifu amrahu subhanahu wa ta'ala, kwa humwasi wala hukhalifu amri zake subhanahu wa ta'ala. Hadhihi martabatu al-ihsan wa hiya a'la maratibi ad-din. Hii ndio daraja ya ihsan na hii ndio daraja ya juu ya dini. Man balaghaha fa innahu balagha a'la maratibi ad-din, mwenye kuifikia daraja hii, huu ndio amefikia daraja ya juu kabisa ya dini. Wa qablaha, na nyuma yake martabatul iman, ni daraja ya iman. Wa qablaha, na nyuma yake martabatul islam, ni daraja ya al-islam. Tumefahamu? Naam. Kwa hiyo inaanza al-islam, al-iman, halafu al-ihsan. Unafahamu? Pamoja na kwamba ihsan ndiyo daraja ya juu kabisa, lakini inakuja ni daraja ya tatu, sababu moja kwa moja mtu anapokuwa Muislamu hawezi kuwa hapo hapo ashapata ihsan. Ha? Mustahil. Lazima aanza Islam kisha iman, daraja yake inapanda mpaka inafikia daraja ya juu. Kwa pamoja na kwamba al-ihsani imewekwa katika martabatu thalitha, lakini ndio daraja ya juu kuliko iman na kuliko al-islam. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, fad-dinu dawair, dini ni dawair, ni mizunguko mingi. Ad-dairatul ula al-islam, mzunguko wa kwanza ni Uislamu, wa hiya wasi'a, na mzunguko huu ni mpana, hatta innahu yadkhulu fiha almunafiq, mpaka huingia katika daira hii mnafiki. Mnafiki pia anaingia katika ad-dairatul ula. Wa yuqalu lahu muslim, anaitwa muislamu. Wa yuamalu muamalata almuslimin, anafanyiwa muamala wa Waislamu. Huyu mnafiki akiwa ndani ya Waislamu anafanyiwa muamala wa Waislamu, li'annahu istaslama fi dhahir, kwa sababu amejisalimisha katika dhahir, anasali na Waislamu, anafunga na Waislamu. Fahuwa dakhilun fi dairati alislam, kwa huyo huyu yuko ndani ya lile duara la Uislamu. Wayadkhulu fiha dhaifu liman, pia anaingia katika daira hii mdhaifu wa iman, alladhi laysa ma'ahu min al-iman illa mithqalu habbati khardal, ambaye hana katika iman isipokuwa wizani wa habba ya khardal, kitu kidogo kabisa. Pia huyo anaingia katika Uislamu. Pia anaingia katika Uislamu. Kwa hiyo daira ya Uislamu ni daira pana, ni daira kubwa, ambapo anaingia mnafiki kwa sababu hajulikani, sababu hatumjui mnafiki, kwa ndio maana anahesabika kwamba ni Muislamu, sababu anasali na Waislamu, anafunga.
Kwa hiyo anaingia pia mnafiki katika dairatul Islam. Ad-dairatu thaniya wa hiya adyaqu min al-ula wa akhas. Daira la pili ni adyaq, ni dogo zaidi kuliko lile la kwanza na ni akhas. Dairatul iman, hili ni daira la iman, hili ni dogo zaidi kuliko la Uislamu. Wa hadhihi la yadkhulu fiha almunafiqu an-nifaq al-i'tiqadiyya abada. Katika daira hii haingii ndani yake mnafiki unafiki wa kiitikadi, haingii milele. Yule mnafiki ambaye ana unafiki wa kiitikadi hasa, huyu haingii milele katika dairatul iman. An-nifaqu ni nauani, an-nifaqu al-i'tiqadi wan-nifaqu al-amali. Sasa an-nifaqu al-i'tiqadi ndio unaomtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah. Kwa hiyo mnafiki wa itikadi huyu haingii katika dairatul iman, wa innama yadkhulu fiha ahlul iman, isipokuwa wanaingia katika dairatul iman watu wa iman, wenye iman ndio wanaingia katika ad-dairatu thania, dairatul iman. Wa hum ala qismain, na hao watu wa iman wako katika sehemu mbili, imanun kamil wa imanun naqis. Kuna imani kamili na imani pungufu. Fayadkhulu fiha mu'minun fasiqun au mu'minun taqiyun, huingia ndani yake mu'min ambaye ni fasik, ni asi, na mu'min ambaye ni taqi, mwenye taqwa. Martabatul iman, dairatul iman inma yadkhulu fiha ahlul iman, wanaingia watu wa imani peke yao. Wa hum ala qismain, imanin kamil wa imanin naqis. Kuna imani kamili na imani pungufu. Fayadkhulu fiha mu'minun fasiqun au mu'minun taqiyun, huingia ndani yake mu'min fasiq asi au mu'min taqi. Yani mu'min taqi anaingia katika iman kamil na mu'min fasiq anaingia katika iman naqis. Wazi huna? Hii ni ad-dairatu thaniya, dairatul iman. Ad-dairatu thalitha wa hiya adyaqu min ath-thaniya, hii nayo ni ndogo zaidi kuliko hii ya pili, dairatul ihsan. Hii ni daira ya ihsan, wa hiya kama bayanaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni kama alivyoiweka wazi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala yadkhulu fiha illa ahlul imani al-kamil, hawaingii katika daira hii isipokuwa watu wa imani kamili. Kwa hiyo hii ni ndogo zaidi, watu walio katika daira hii ni kidogo zaidi, sababu daira ni adyaqu min athaniya wa min alula. Dalilu lihsan, والدليل قوله تعالى إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Allah yuko pamoja na wale waliomcha na wale waliofanya ihsan, muhsinun. Wa qawluhu ta'ala watawakkal 'ala al-'azizi ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin innahu huwa as-sami'ul 'alim. Tegemea juu ya mwenye nguvu, mwenye rehma, mwingi wa rehma, alladhi yaraka hina taqum, ambaye anakuona wakati unaposimama. Wataqallubaka fi sajidin, na kugeuka kwako pamoja na wenye kusujudu, anakuona. Innahu huwa samiul alim, yeye ni mwenye kusikia, ni mjuzi. Wa qawluhu ta'ala wama takunu fi sha'ni wama tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fihi wama ya'zubu 'an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis samaa wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: هذا دليل المرتبة الأولى من الإحسان. Hii ndio dalili ya daraja ya kwanza ile ya ihsan. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Yaqulu hafidhahu Allah: dallat al-ayatu anna Allaha ma'al muhsinin. Aya imefahamisha kwamba Allah yuko pamoja na wenye kufanya ihsan. Wa humul ladhina abadu Allaha ka'annahum yarawnahu, na muhsinun ni wale wanaomwabudu Allah kama wanaomuona, kama wanayemuona. Fa inna Allaha ma'ahum ma'iyatan khassa, kwani Allah yuko pamoja nao ma'iyya maalum, ma'iyatun nasri wa ma'iyatun nusra wat-ta'yid wat-tawfiq, upamoja wa kuwanusuru na kuwapa nguvu na kuwawafikisha, ndio ma'iyya khassa. Allah yuko pamoja na wenye kumcha. Upamoja gani huu? Ni upamoja wa nusra wa ta'yid wa tawfiq. Walladhina hum muhsinun, na wale wenye kufanya ihsan ambao walikuwa wakimwabudu Allah ulimwenguni kama wanayemuona. Wa qawluhu ta'ala: watawakkal 'ala al-azizi ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin. Hadha dalilu al-martabati ath-thaniya, hii ni dalili ya ile daraja ya pili. Hadha dalilu qawlihi sallallahu alaihi wasallam fa innahu yaraka. Ile martaba ya pili iliyosema kwamba wamwabudu Allah na huku wewe unajua na una kwamba yeye anakuona, anaona hali yako, anajua yaliyo katika nafsi yako. Hii ndiyo daraja ya pili. Watawakkal ala al-azizi ar-rahim, ay fawwidh umurak, tegemeza mambo yako ala al-azizi ar-rahim, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hina taqum, ay taqumu lilibada was-salah, wakati unaposimama kwa ajili ya kumwabudu Allah na kusali. Wataqallubaka fi sajidin, ay yaraka wa anta raki' wa anta sajid, anakuona na hali wewe unarukuu, wewe mwenye kusujudu. Yaraka fi jamii ahwali alibada, anakuona katika hali zote za ibada, qaiman wa raki'an wa sajida, hali ya kusimama anakuona, hali ya kuwa mwenye kurukuu, hali ya kusujudu. Fahuwa yaraka subhanahu wa ta'ala, yeye Allah anakuona subhanahu wa ta'ala. Innahu huwa as-sami'ul alim, ay as-sami'u li aqwalik, yeye anasikia maneno yako. Al-alimu bi aqwalika subhanahu wa ta'ala, anajua maneno yako subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala: wama takunu fi sha'nin wama tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min 'amal illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufidhuna fihi. Haui katika jambo, wama tatlu minhu min qur'anin, na hui unasoma katika Qur'ani wala unafanya amali yoyote, illa kunna alaykum shuhuda, isipokuwa sisi Tunakushuhudieni. Idh tufidhuna fi, wakati mnapoingilia katika amali ile, wakati mnapoifanya amali hiyo. Hadha dalilu almartabati thaniya, hii ni dalili ya martaba ya pili pia, ili ya kwamba Allah anakuona. Wama takunu fi sha'nin, hadha khitabu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, hii anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi ayi sha'nin min umuri, katika jambo lolote katika mambo yako, min umuri liibada au min ghairiha, katika masala ya ibada au yasiyokuwa ya ibada, jamia af'alik wa taharrukatik ma takunu fi sha'nin min ash-shu'un, hui katika jambo lolote katika mambo. Wama tatlu minhu min qur'anin, ay min Allah, ile minhu min Allah, lianna alqur'ana min indi Allahi azza wa jalla, au aldhamir raji'un ila ash-sha'ni, ay wa min ash-sha'ni alladhi takunu fihi tilawatu alquran. Hii dhamir minhu imma yarji'u ila Allah au yarji'u ila ash-sha'n. Mafhum? Wazi? Wala ta'maluna, hadha lijamii al-umma, للرسول صلى الله عليه وسلم وغيره. ولا تعملون من عمل, hamtafanya amali yoyote, أي عمل أو أي عمل من الأعمال خير أو شر, iwe ni amali ya khairi au ya shari, illa kunna alaykum shuhudan, isipokuwa sisi tunakushuhudieni, narakum, tunakuoneni, wanubsirukum wanushahidukum. Hadha dalilu liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fa innahu yarak, yeye anakuona, dalili ya martabati thania. Idh tufidhuna fihi ay tubashirunahu wa ta'malunahu, wakati mnapoifanya ile amali. Fahadha yu'ti dalilan ala almartabati thaniya min maratibi alihsan, hii inatoa dalili pia juu ya ile daraja ya pili katika daraja za ihsan. Wa annahu jalla wa ala shahidun ala kulli amilin biamalihi, na kwamba Allah jalla wa ala ni mwenye kumshuhudia kila mwenye kufanya kwa ile amali yake. Yarahu subhanahu wa ta'ala wa ya'lamuhu wa yubsiruhu, Allah anamuona na anamjua, wala yaghibu anhu, wala hawi mbali naye. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ard wala fis samaa, Allah halijifichi kwake jambo lolote katika ardhi wala katika mbingu, hakuna linalojificha kwake. Wa amma al-ihsanu baina al-abdi wal khalqi fama'nahu badhlu al-ma'rufi lahum wa kaffu al-adha anhum. Ama ihsan, tumeelezea ihsan baina al-abdi wa rabbih. Haya maelezo yote ilikuwa tukielezea al-ihsan baina al-abdi wa rabbih, an-naw al-awwal, ili sampuli ya kwanza ya ihsan. Sasa sampuli ya pili, wa amma al-ihsanu baina al-abdi wal khalqi, ama ihsan baina ya mtu na viumbe, maana yake badhlul ma'rufi lahu, ni kuwafanyia wema viumbe, wa kaful adha anhum, na kujizuia kuwaudhi, bi an tut'ima aljai, kumpa chakula mwenye njaa, wa taksu al-ari, kumpa nguo mtu asiye na nguo, wa tuina bijahika almuhtaj, na kumsaidia kwa cheo chako yule muhitaji, watashfa liman ihtaja shafaa, na kumwombea shufaa yule anayehitaji shufaa. Tabdhulu alma'ruf, unafanya wema, jamiu wujuhi alma'ruf, njia zote za wema. Tukrimu dhaif, unamkirimu mgeni, tukrimu aljar, unamkirimu jirani.
La yasduru minka illa khairun lijari, haitokani na wewe isipokuwa kheri, wamfanyia kheri jirani yako. Watakufu adhaka anhu aidha, na unajizuilia na kumuudhi huyo jirani. Fala yasduru minka adhan lahu wala lighairihi, haitokani na wewe maudhi kumuudhi jirani yako wala mtu mwingine. Hii ndiyo al-ihsan baina al-abdi wal-khalqi. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, minan nasi man la yasduru minhu illa adha, kuna katika watu haitokani na yeye isipokuwa maudhi tu. Wa minan nasi man yasduru minhu adhan wa khair, na kuna katika watu ambaye hutokana na yeye maudhi na khairi, huku audhi huku afanya khairi. Wa minan nasi man la yasduru minhu illa khairun, na kuna katika watu ambao haitokani na yeye isipokuwa khairi. Fahadha fi a'la tabaqat, huyu katika daraja ya juu tu, huyu ambaye hafanyi maudhi ni khairi tu, huyu katika daraja ya juu kabisa. Sababu wengi wako katika daraja ya pili, wengi wafanya maudhi huku wafanya khairi. Ha? ويقول بذل الخير للناس وكف الأذى عنهم هو الإحسان للناس, kuwafanyia kheri watu na kujizuilia na kuwaudhi, hii ndiyo kuwafanyia watu ihsan. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni ihsan kwani Allah anawapenda wenye kufanya ihsan. Hata albahaim, mpaka wanyama, yajibu an tuhsina ilaiha, ni wajibu kuwafanyia wema wanyama. Bi an tuhayia laha ma tahtaju ilayhi, kwa kuwaandalia yale wanayohitajia wale wanyama. Watamnaa al-adha anha, na kuwazuilia maudhi wanyama. Watarfuqa biha, kuwafanyia huruma. Hadha min al-ihsani ila al-bahaim, hii ndiyo kuwafanyia wema ihsan wanyama. Hata almustahiqa lilqatl, mpaka mwenye kustahiki kuuawa. La tuadhibhu bal taqtuluhu qatlatan hasana wa muriha, usimwadhibu bali umuue kuua kuzuri na kwenye kupumzisha. Man wajaba alayhi alqisas, yule ambaye amewajibikiwa na kisasi. Wa man wajaba alayhi alhaddu, na yule ambaye amewajibikiwa na haddi. Fa innahu yunaffadhu fihi birifqin, anatekelezewa ile haddi kwa upole. La tamthila wala ta'dhiba wala sabr, si kwa tamthil kukatwa kiungo kimoja kimoja, wala kukuadhibishwa wala sabr, kwa kufungwa na kuadhibiwa kwa haraka haraka. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah amefaradhisha ihsan kwa kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mkitaka kuua basi fanyeni vizuri ile sifa ya kuua. Wa idha dhabahtum, mkitaka kuchinja, fa ahsinu dhabh, fanyeni vizuri kuchinja. Fil qisas, katika kisasi, au ghairi dhalik, au isiyokuwa kisasi, mimma yalzamu alhad, katika mambo ambayo inalazimu had. Fa idha dhabahtum, ay dhabahtum alhayawanati almaakula, mkichinja wanyama wanaoliwa, fa ahsinu dhibha, fanyeni vizuri ile namna ya kuchinja, ile sifa ya kuchinja. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, na akinoe mmoja wenu kisu chake. Waliyurih dhabihatahu, na ampumzishe yule kile kichinjwa chake, akipumzishe. Fatuhsinu hatta lilbahaim, kwa unafanya ihsan hata kwa wanyama pia unawafanyia ihsan. Waqad ghafara Allahu lilbaghi Waqad ghafara Allahu lilbaghiyi min bani Israil bisababi annaha saqat kalban ra'athu yalhathu min al'atash fasaqathu fashakara Allahu laha faghafara Allahu laha dhanbaha. Allah amemsamehe baghi, mzinifu, mwanamke mzinifu katika Bani Israil kwa sababu ya kwamba alimpa maji mbwa, sio mtu, alimpa maji mbwa. Raatuhu yalhathu min al'atash, alimuona akitoa ulimi kwa sababu ya kiu. Fasaqatuhu, yule mzinifu akampa maji mbwa yule. Fashakara Allahu laha, Allah akamsifu. Faghafara Allahu laha dhanbaha, Allah akamsamehe dhambi yake. Wa huwa dhanbun adhim, nayo ni dhambi kubwa. Wa huwa albighaa ay zina, dhambi ya zina ilisamehewa kwa sababu alimfanyia ihsani mbwa, sio mnyama mwingine, mbuzi wala ng'ombe, mbwa alimfanyia ihsan, Allah akamsamehe madhambi yake. Faghafara Allahu laha bisababi dhalik, Allah akamsamehe kwa sababu ya ihsan. Liannaha ahsanat ila hadha albahim alatshan, kwa sababu alimfanyia ihsan mnyama huyu mwenye kiu. Fakaifa bighairi alkalbi, ha? Ikiwa mbwa akasamehewa huyu mwanamke dhambi zake za uzinifu, fakaifa bighairi alkalbi, vipi asiyekuwa mbwa? Idha ahsanta ila jai'in min almuslimin, ukimfanyia ihsan mwenye njaa katika Waislamu, au hata min bani Adam walau kana kafiran, hata katika wanadamu, hata kama ni kafiri, ana njaa ukampa chakula akashiba. Idha ahsanta ilayhi fa inna Allaha jalla wa ala yashkuru laka dhalika alihsan. Qala ta'ala wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni ihsan, Allah anawapenda wenye kufanya ihsan. An-naw'u thalith, sampuli ya tatu ya ihsan, wa huwa itqanul amal, ni kuifanya vizuri amal, kazi yako. Ay amalun ta'maluhu yajibu alayka an tutqinahu, ile kazi unaoifanya ni wajibu juu yako uifanye vizuri. Ile kazi unaoifanya uifanye vizuri. La liyuqala inna fulanan yuhsinu kadha, si kwamba ili isemwe kwamba fulani anafanya vizuri kazi yake kadhaa. Waqad jaa fi alhadith inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Imekuja katika hadithi Allah anapenda mmoja wenu akifanya amal aifanye vizuri. Allah anapenda jambo hilo, na Allah akilipenda moja kwa moja ni kwamba anampa thawabu yule mwenye kufanya amali ile. Hii ni sampuli ya tatu ya ihsan, itqanul amal. والدليل من السنة حديث جبريل المشهور عن عمر رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. Hii ni dalili ya ihsan katika hadithi. Dalili ya ihsan katika hadithi ni hadithi hii ya Jibril al-mashhur. Naona ni ndefu kidogo hii, hatutaimaliza. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuimalizia wiki ijayo biidhnillah. Wallahu a'lam.